Suala jingine na kwa leo insha Allah litakuwa ndio la mwisho. Muulizaji anasema, nini hukumu ya mume kunyonya maziwa ya kifua cha mkewe wakati wapo katika maingiliano? Je, ni haramu au ni makruhu, yani imechukiza? Je, mume anaharamika kwa mke ikiwa tameza maziwa yake ya kifua na kwa ajili hiyo itakuwa ni lazima waachane? Jawabu ni kwamba arradhaa, yani kunyonyesha ambako kuna haramisha aliyenyonya kwa yule ambaye amenyonywa, ni katika miaka 2 ya umri wa anayenyonya, miaka 2 ya mwanzo ya umri ya yule anayenyonyeshwa. Lakini baada ya miaka 2 inakuwa tena sio radhaa inayoharamisha, kwa sababu katika miaka 2 ndio inaingia katika mifupa ya yule mtoto, inaingia katika kuumbika kwa yule mtoto yale maziwa ambayo ananyonya kwa mama yake au kwa yule ambaye anamnyonyesha, sababu katika wakati ule maziwa ndiyo chakula pekee ambacho anakitegemea au ndio chakula ambacho anakitegemea mno kuliko vinginevyo, wakati anapokuwa tayari ameshaanza kuwa anakula vinginevyo. Kwa hivyo radhaa au kunyonyesha kunakuwa baada ya miaka 2 kunakuwa hakupewi hukumu ya kuharamisha ndoa, isipokuwa katika mwaka wa tatu, kwa vile ndani yake mna shubha, maana mtoto anaweza kuwa bado hatosheki au hawezi kula chakula chinginecho hata baada ya miaka 2, kwa vile ni dhaifu tokea mwanzo. Kwa hivyo katika mule mwaka wa tatu pana shubha bado ya radhaa, na kwa ajili hiyo ndo wenye ilmu katika madhehebu yetu wamesema katika mwaka wa tatu basi vile vile haifai kuoana baina ya aliyenyonyeshwa na watoto wa anayemnyonyesha, kwa sababu atakuwa vile vile katika mwaka, ikiwa manake amenyonya katika umri wa mwaka wa tatu, bila shaka makanyonya toka mwanzo, hukumu ndio ile ile. Lakini kama huyu mwanamke aliyemnyonyesha amenyonyesha akiwa ana umri wa miaka 3, basi hapo patakuwa pana shaka, kwa maana itakuwa haifai kuoana na watoto wake. Samahani, ilikuwa simu yangu imekwisha chaji, ndo nimesita kwa kuingiza chaji. Kwa hiyo katika mwaka wa tatu, ikiwa mtoto atanyonya katika umri wa mwaka wa tatu, ndo pana shaka kwamba pengine hapo pana radhaa, kwa vile huenda kama mtoto ni dhaifu, hawezi kula chakula kingine zaidi ya maziwa. Lakini ukimaliza mwaka wa tatu, kuanzia mwaka wa nne tena, kama atanyonyeshwa na mwanamke, inakuwa hapana tena uharamu unaotokana na kunyonyeshwa wa radhaa. Kwa hivyo bila shaka ikiwa mume atanyonya maziwa ya mkewe kwa hali yoyote ile, haitakuwa ni radhaa inayoharamisha, na kwa hiyo hapana neno, wallahu aalam. Kwa hiyo tutatosheka na kadri hiyo kwa leo mpaka wiki ijayo insha Allah. Samahani. Subhanak Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.